Mambo vipi? Kwenye video hii nitaenda kukufundisha jinsi gani unaweza ukaziona password ambazo umezisave kwenye simu yako. Unajua bwana, kwenye ukiwa na smartphone kuna mitandao mingi, kuna platform nyingi, kuna website nyingi ambazo unaweza ukaingia na zikakuhitaji usave password. Lakini sometimes inafika unajikuta umesahau zile password. Je, in case kuna password pengine ulizisave utaziona vipi? Kitu cha kwanza kabisa utaingia sehemu hii hapa kwenye Google Chrome. Mimi natumia Google Chrome, na ukiingia kwenye Google Chrome utakuja pale juu penye vimstari vinukta vitatu pale kulia, na baada ya hapo utakuja sehemu palipoandikwa settings. Baada ya hapo utakuja palipoandikwa Google Password Manager. Kwa hiyo nikifungua hiyo sehemu ya Google Password Manager nitaweza kuona kwamba hizo ni platform ambazo mimi nimeingia na nimejaza password, na nikitaka kuziona password zake pia inawezekana. Kwa mfano labda nifungue account ipi? Nifungue labda account hapa ya toto.com. Nikifungua account ya toto.com utaona kabisa niliingilia kwa email hiyo hapo. Nikibonyeza hii alama ya jicho utaweza kuona password ambayo niliingilia. Kwa hiyo naweza nikaedit au nikaisave upya au nikadelete, yote inakuwa ni sawa. Kwa hiyo labda naweza nikaingia pengine hapa kwenye seller.co, utaona kabisa username niliingilia hiyo, password ilikuwa hiyo hapo. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukaingia kwenye platform tofauti tofauti kwa kutumia password, na mwisho wa siku zile password unakuja kuziona sehemu hii ndio kuonyesha. Mimi sina la ziada kwenye video hii. Utaniuliza maswali chini hapo kama kuna jambo lolote hujalielewa. Tukutane wakati mwingine na kwenye video nyingine. Asante.